Baada ya kusikia hii vita ya baina ya Russia pamoja na Ukraine, najua una maswali mengi sana na ungependa kujua hawa viongozi wa mataifa haya mawili, lakini leo nikujuze kuhusu huyu kiongozi wa Russia anayefahamika kwa jina la Vladimir Putin. Vladimir Putin ni mwanasiasa na former intelligence officer na ndiye rais wa sasa wa Russia ama Urusi. Putin alizaliwa Oktoba 7 mnamo mwaka 1952 huko St. Petersburg na alisoma sheria katika chuo cha Leningrad State University akamaliza mnamo mwaka 1975. Baada ya kumaliza shule alifanya kazi KGB kwa miaka 16 kama Foreigner Intelligence Officer. KGB ni jina la Kirussia, kwa Kiingereza ni Committee for State Security. Kibongobongo hii ni kamati ya ulinzi na usalama, au wengine wanapenda kuita usalama wa taifa. Putin alidumu kama usalama wa taifa kwa miaka 16 na mpaka anaiacha hiyo kazi alikuwa na cheo cha Lieutenant Colonel. Mnamo mwaka 1991 aliacha kazi hiyo na kujiunga na siasa katika jimbo la St. Petersburg na baadaye akahamia Moscow mnamo mwaka 1996. Moscow ndio mji mkuu wa Russia, au unaweza ukasema ndio the largest city in Russia. Putin baada ya kuacha kazi kuhamia Moscow alienda kumuunga mkono aliyekuwa rais wa wakati huo Boris Yeltsin, na Putin alihudumu kama Federal Security Service, na Agosti mnamo mwaka 1999 Putin alichaguliwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya kwanza, na wakati huo rais aliyekuwa madarakani ni Boris Yeltsin aliyejiuzuru. Na Putin alipata bahati ya kuchaguliwa kuwa kama acting president kwa miezi 4. Huku wakisubiri uchaguzi mkuu, acting president ni nyadhifa ya kushika nafasi ya urais pale rais anapokuwa hayupo kwenye kiti chake, aidha ameenda kikazi nchi zingine au amejiuzuru. Ndiyo Putin aliingia kama acting president. Vladimir Putin alikuwa waziri mkuu mara mbili kuanzia mnamo mwaka 1999 mpaka mwaka 2000 na baadaye alirudi mnamo mwaka 2008 mpaka mwaka 2012, na mwaka huo ndio alichaguliwa kuwa rais wa Urusi. Akawa rais mpaka mwaka 2018 alipochaguliwa tena, na ndiye mpaka sasa anashikilia wadhifa huo. Mwaka 2021, mwaka jana mwezi wa 4, alisaini referendum sheria ya kujiongezea muda atawale kiti cha urais mpaka mwaka 2036. Putin ndiye rais wa pili katika bara la Ulaya aliyekaa muda mrefu madarakani, ukiachana na Alexander Lukashenko ambaye ni rais wa Belarus aliyetawala nchi hiyo tangu mwaka 1994 hadi sasa. Hawa ni marais ambao wana fikra za marais tulionao barani Afrika, ndio wanaoweza kutawala kwa muda mrefu, hawataki kuachia madaraka. Putin alishawahi kuja Tanzania kama mkufunzi aliyewafunza wanajeshi waliopigania uhuru. Ukiangalia hii picha ni ya mwaka 1973 iliyopigwa Kaole, Bagamoyo, Tanzania, na watatu kutoka kushoto ndiye Vladimir Putin. Kwa kupata taarifa na kile kinachoendelea ndani ya Russia pamoja na Ukraine, hakikisha umesubscribe, like na umebonyeza alama ya kengele.